Mheshimiwa Spika, niombe sasa nielekee katika hoja chache ambazo zilijitokeza kuhusiana na ofisi yangu masuala ya kiutumishi. Ilikuwepo hoja kwamba katika bajeti ya mwaka 2017-18 nyongeza ya mshahara haijaonekana katika bajeti. Nipende tu kusema kwamba ukiangalia bajeti ya mwaka 2016-17 ilikuwa ni ya trilioni 6.6. Bajeti ya mwaka huu ya 2017-18 ni trilioni 7.205. Kuna nyongeza hapo ya zaidi ya bilioni 605 ambayo ni sawa na asilimia 9.18. Na fedha hizi sasa tumepanga kwamba zitatumika kwa ajili ya kulipia mishahara ya watumishi mbalimbali, lakini pia fedha hizi zitatumika katika kulipia malimbikizo ya maslahi mbalimbali ambayo watumishi wanadai, lakini pia tutatumia kwa ajili ya ajira mpya. Kama nilivyoeleza, tumepanga kuajiri watumishi 52,436. Wako ambao wamekuwa wakisema kwamba uhakiki umekuwa ukiendelea muda mrefu. Nipende tu kusema kwamba kama una serikali makini, ni lazima pia uweze kufanya uhakiki, kujiridhisha kwamba unalipa watumishi wale tu ambao kweli ndio mwakusudia. Tumeondoa zaidi ya watumishi hewa 19,708. Mheshimiwa Spika, endapo watumishi hawa wangeendelea kuwepo katika orodha ya malipo ya serikali au payroll, kila mwezi serikali ingepoteza takriban bilioni 20. Si fedha ndogo. Sasa hivi tunatumia bilioni 18.8 kila mwezi kulipia elimu katika shule ya msingi na sekondari. Sasa wewe ujiulize, kama yote haya mafanikio yanapatikana kwa fedha hizo, alafu upande mwingine kulikuwa kuna zaidi ya bilioni 20 kila mwezi zilikuwa zinaondoka kwa ajili ya watumishi hewa. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba watasema tunaendelea na uhakiki, tunaonekana tumekuwa maarufu kwa uhakiki, naomba bora iwe hivyo, na nitaendelea kuwa waziri wa uhakiki ikibidi, kuhakikisha kwamba hakuna hata fedha moja ya serikali ambayo inapotea. Na kwa kufanya hivi ndio tunapata walau ahueni ya fedha nyingine ya kuweza kuboresha maslahi ya watumishi pamoja na huduma nyingine mbalimbali. Mheshimiwa Spika, wako ambao wanasema ajira hazijatoka. Si kweli. Tumeshaajiri ajira zaidi ya 9,000. Katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama watumishi mbalimbali wameajiriwa. Wako ambao walisema hawajaona ajira katika vyombo vya ulinzi na usalama, wameshaajiriwa. Katika wote waliotoka katika mafunzo ya depo wamekwisha ajiriwa. Labda kama aseme kuna wengine ambao wako katika mafunzo ambao bado hawajaajiriwa. Tumeshaajiri walimu wa sayansi na hesabu, tumeshaajiri wataalamu wa maabara, na tutaendelea kufanya hivyo kwa kadri uwezo wa serikali unavyoruhusu. Na niwatoe tu hofu wahitimu wetu, ajira wakati wowote zitaendelea kutolewa kwa awamu kwa mujibu wa sekta husika. Lakini Mheshimiwa Spika, labda niseme tu katika sekta ya elimu zaidi ya watumishi 16,516 tutawaajiri mwaka huu, lakini pia katika sekta ya afya zaidi ya watumishi 14,102 tutaweza pia kuajiri, na hii pia tutaongeza na nyongeza nyingine ya kureplace wale ambao waliondoka kwa mujibu wa zoezi la uhakiki wa vyeti feki ambao lilikuwa likiendeshwa. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja nyingine nadhani ya Mheshimiwa Nsazugwako kwamba serikali baada ya kumaliza uhakiki wa vyeti feki ifanye performance audit. Nipende tu kumweleza kwamba ufanisi katika utoaji wa huduma unapimwa kwa kutumia vigezo vingi, ikiwemo uwezo wa kutumia rasilimali zilizopo, usahihi na uadilifu, lakini pia vile kuangalia viwango na ubora wa huduma hiyo inayotolewa kwa mujibu wa fedha iliyotolewa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Nipende tu kumwambia mifumo ipo, tunayo mifumo ya tathmini ya uwazi kabisa ya OPRAS, na kuanzia mwezi Julai tutaanza kupima utendaji wa taasisi zote za umma. Tutawaanzishia performance contract watendaji wote wa taasisi za umma kuhakikisha kwamba wanaenenda kwa mujibu wa viashiria na kuona kwamba wanakuwa na utendaji mzuri. Mheshimiwa Spika, nikushukuru na niseme na mimi kwa ufupi naunga mkono hoja.